Kuna kusare na kuna kushinda, si ndio? Tulijipa matumaini na timu yetu na tukajipa matumaini kuhusu hili kundi. Ila sisi tunaojua mpira tulifika mbali, tulisema kabisa kwamba timu nilichambua hii kwamba hii timu misimu miwili nyuma ukirudi ilishai kuanza hatua za awali mpaka inaingia nusu fainali ndio imeenda kufungwa hii timu. Watu wengi hawajui. Imeanza hatua za awali mpaka nusu fainali hajapoteza mechi yoyote ndio inaenda kufungwa misimu miwili nyuma. Hii timu sio kawaida. Ukiangalia hii timu wachezaji wake wote warefu. Yaani inawezekana hii timu kabla ya kusajili mchezaji, ukitoa ubora wa mchezaji pia wanapima futi za mchezaji urefu. Tumezidiwa uwanjani leo, tumecheza chini ya kiwango. Ukiangalia timu yetu imecheza chini ya kiwango. Kwenye ukweli tuongee ukweli kwamba timu imecheza chini ya kiwango. Hata huyu Mpanzu tuna mashaka naye. Uongozi wa Simba na uomba.
Mna mashaka naye kivipi Elie Mpanzu?
Dede nisikilize. Uongozi wa Simba na uomba ifuatilie, tuunde tume kumwangalia Mpanzu, sio kiwango chake cha kawaida.
Mfanyaje?
Tuunde tume tumwangalie Mpanzu Gravity. Mimi ndio nimempa Mpanzu jina la Mpanzu Revolution of Football in Tanzania. Jina lake mimi nalivua, sioni kiwango chake.
Unalifuta rasmi
Nalifuta ili jina rasmi kwa sababu sioni. Na yani iundwe tume, Mpanzu achunguzwe kwa sababu toka mechi, toka usishwe kutakiwa na Yanga, kiwango chake kipo chini.
na iunde tume,
Toka usishwe Mpanzu anatakiwa na Yanga, kiwango chake kipo chini. Tuna mashaka naye wana Simba. Anakosa magoli ya wazi Mpanzu. Umeelewa vizuri? Mpira anaocheza tuelewe uwanjani, haturudi kwa kocha. Sisi tunaambia tuna kocha, tuna meneja, si ndio? Tuna meneja, wana Simba, viongozi wa Simba. Sisi hatumtaki meneja, tunamtaka kocha shehe.
Ndio.
Hatumtaki meneja, tunataka kocha. Haiwezekani kocha unapanga kikosi namba 9 wote watatu hapo benchi.
Ndio, ndio.
Tukiwa nyumbani, narudia, tukiwa nyumbani, hapa ni nyumbani, inatakiwa tushambulie.
Ndio. Sema, sema, sema mzee, sema. Sema, sema. Ndio.
Tunaanzisha masteka nje, tafsiri yake tuna defense. Je, tunakuja ku defense tukiwa nyumbani? Je, ugenini tutafanya nini? Hatuhitaji meneja, tunataka nani?
Sema, sema, sema.
si ndio pira tatu hiyo?
Nisikilize. Hatutaki meneja, tunataka kocha.
Ndio.
Narudia, hatutaki meneja, tunataka kocha.
Ndio.
Sisi tunajua kocha kazi yake ni kupanga kikosi. Namba 9 mechi kama hiyo huwezi kuonyesha namba 9 wote benchi. Unataka tu block, tumefungwa leo haya. Tunaanza ndio kwanza tumefungwa leo tunaanza. Kawaida ya Simba makundi si hatufungwi kwa Mkapa. Hiyo ndio kawaida ya Simba, ndio maana tumesema kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa nini watu tufungue sisi? Tunafungwa, inaonyesha kabisa timu inacheza chini ya kiwango. Wachezaji wanacheza chini ya kiwango. Kila siku sisi tunasifia. Timu Simba tuna quality ya wachezaji. Simba na kikosi bora, matokeo yake tutaongea nini? Ndugu zetu wameshinda huko kwao.
Lakini mmekosa nafasi za wazi.
Ndio maana nakwambia Mpanzu anakosa nafasi za wazi. Mtoto watu Morris Ibrahim anajitahidi kafinya watoto watu 7. Anatoa pasi ya wazi kabisa, Mpanzu anakosa goli la wazi. Huyu Mpanzu ana nini? Achunguzwe. Iundwe tume, Mpanzu achunguzwe. Sio kitu cha kawaida. Sisi kazi yetu kusifia na kukosoa. Mpanzu kiwango chake hatulizishwi na kiwango cha Mpanzu. Anatukosti. Mpanzu tumwambie ukweli, anaikosti Simba. Kama hataki kucheza Simba aondoke. Kama hahitaji Mpanzu kucheza Simba aondoke, anaikosti Simba. Simba inategemea wachezaji wajitoe uwanjani, wanavunja nguvu wenzake. Huyu kocha Pantev na yeye kama sio kocha, tumtafute kocha. Huwezi kutuanzishia namba 9 wote benchi. Iko kitu mimi siwezi kukubali hata siku moja. Kwenye kweli tuongee. Tumeumia mashabiki wa Simba leo, hamna mashabiki wa Simba leo furahi.
Sana sana.
Tumeumia. Kundi letu sisi tulisema ni jepesi kuliko la Yanga. Leo hii kundi letu ndio limekuwa gumu kuliko wa Yanga ndio kwao jepesi. Tulikubaliana kwamba kundi letu si jepesi. Wenzetu jana wameshinda, sisi tumefungwa. Kundi gani gumu? Lipi jepesi? La kwetu sisi kundi letu sisi ni gumu kuliko la Yanga na tuna kazi kubwa. Hapa wana Simba tushikamane, hapa wana Simba hapa hapa viongozi wa Simba hapa hapa. Waangalie kunapovuja azibe. Hapa hapa mapema, hapa hapa. Asubuhi mapema hii. Hapa hapa kunapovuja kufungwa. Tukienda na mpira wetu tuingie kokote. Tukienda na mpira tuingie kokote. Hapa hapa mapema kuzibwe.
Hata ligi tunafungwa.
Mandala, timu zote zimefungwa za Tanzania kasoro Young Africans. Unazungumzia Yanga, Yanga ametetea nchi.
Mimi siwezi kuiongelea Yanga. Mimi siwezi kuiongelea Yanga.
Lakini ametetea nchi.
Kutetea nchi wapi? Wameloga. Wamemloga refa kule paka wamemloga refa, refa anakwanga kwenye vilaya goli anasema sio goli. Mimi siwezi kuongelea Yanga. Yanga yenyewe amecheza mpira mbovu. Yanga yenyewe jana ametoa sare. Kilichowasaidia wamejua kudili na marefa basi. Ndio kitu cha kuwapongeza.
Simba mmeshindwa kudili na marefu.
Mimi sitaki kuongea kama tumeshindwa kudili na marefa. Refa akupe nini? Ufungi goli. Refa afanye kazi gani? Unaweza unasema refa hajakubeba, umefunga goli hata offside, umeona goli offside limeingia.
Washambuliaji wote wako nje.
Washambuliaji hapo nje unamlaumu refa nini hapo? Hapo tukubali tu ukweli, timu yetu imecheza chini ya kiwango. Tukubali ukweli basi kwamba wachezaji wajirekebishe kwenye.
Ndio.
Sasa kusema Mpanzu mumwache, mkimwacha sitaenda Yanga.
Hatumuachi Mpanzu.
Sisi tunachotaka sisi ajitathmini, kama hawezi aondoke. Simba ni timu ya kutaka matokeo, sio timu aende.
Si ndo akiondoka sasa Yanga.
Sisi hatuangalii mtu, sisi tunaangalia Borishe. Morris Ibrahim umeona yule? Leo kila mwana Simba akubali Morris Ibrahim aanze benchi. Hakuna mwana Simba Morris Ibrahim tumwache aondoke. Hakuna.
Hatutaki manager, tunataka kocha.
Yeye nani? Kaondoka Chama. Hatutaki manager, tunataka kocha.
Eh?
Hatutaki manager, tunataka kocha.
Eh?
Hakuna kocha vile striker wote waanze benchi. No.
Lakini si ulimpokea meneja ukafurahi.
Kunapovuja hapa hapa tuzibe. Asubuhi, hii asubuhi hapa hapa tuzibe. Tukicheka tutakuja kukumbuka. Sisi tupo.
Tatu hazijafanya kazi.
Ah, hamna cha tatu hapa baba. Tatu umefungwa.
Eh?
Ah, umefungwa tatu unasemaje? Hizo tatu zinasaidia nini?
Eh?
Prison break, si mlizifungua tatu
Tatu.
Sawa, tatu zipo kweli, mifumo ipo.
Ulisema tu.
Ushafungwa kuna tatu hapo.
Eh?
Hayo tatu itatokea wapi?
au tatu network ilikuwa
Hayo imefanya kazi gani?
Eh.
Tatu imefanya nini?
Eh.
Sikiliza, sifa ya Simba. Wangu bani sifa sifa. Wangu bani sifa sifa.